Kipindi cha shoti za mtaani, sio shida zao jamani, wadada wa mtaani wanakuambia sio shida zetu kupigana shoti. Kasema aka leo nimetembelea maeneo ya Magomeni Kagera.
Yaani kwa huku Kagera kuna shoti, tena shoti za maana, na anayekupigisha shoti huwezi amini ni mtu ambaye ndani ya roho yako ulimuweka. Unamjua mtu unayemwamini wewe? Unamjua mtu uliyemweka moyoni wewe, afu sio ndugu yako? Acha shoti hizo, achana nazo.
Nataka kujua sasa ni shoti za design gani, maana unaonekana nawe kama kuna kitu kimekukaa hapa. Nini kilichokusibu?
Sikiliza nikwambie, nilikuwa na mtu wangu pika pakua, nachotaka ananifanyia. Shoga yangu njoo, shemeji yako. He? Alichonitenda sasa, eti yeye akajifanya kujifanya kama vile kunizunguka mimi, kwenda kujifanya kujitrendisha kule. Unajua kujitongozesha mtoto wake kwenda kujitikisa tikisa, kumbe ajui mwenyewe ninampani pamoja na ubonge wangu kwake mwembamba upo. Kwanza kabisa ujumbe ufike tena, ujumbe konki master kwa wale marafiki wezi wa fadhila. Unalala kwangu, unakula kwangu, na mtu wangu pia unataka kukule. Kama wewe unajiona mtamu, kalambishe sukari watu wengine, na kama wewe unajiona wewe bingwa wa kuchukua wanaume za watu, basi hapa umefika. Hapa mwisho wa leli. Na nachokwambia watakuja kukuombea msamaha ndugu zako, kama sio kwa kutambaa basi kwa kulia. Mimi ndio Emi, mwisho Iringa milimani, na nimeaga. Upo bwana hajaja hivi hivi, kaja kwa mambo mengi. Sasa kama yeye nimeweza kumtuliza katoka kwao Kenya na katulia kwangu, sasa wewe uliojileta hapa, tulia. Ujumbe wako utawapa ndugu zako na watakuja kukuombea msamaha, labda niwe mimi sijatokea Iringa.
Sasa niko na bidada hapa, nataka naye nijue.
Mwenyewe nimeweza kusahau ndugu mwandishi, labda hujamuuliza huyo mtu ambaye amenisaliti mimi ndo aliwabeba maneno kutoka kwa ushoga yangu, naye akapelekewa puu.
Ehe.
Yaani kwamba unafiki kauzoea, na ikiwezekana tukimalizana hapa nataka twende na wewe tukamsute. Unajua kusuta wewe, nataka shoti la maana, tunaunguza nyumba.
Haya, nataka kupata tena ubuyu kupitia mdogo wangu hapa. Mambo vipi?
Poa dada.
Niambie.
Yaani dada, yani nahisi nina jazba, nahisi hata nikisema niongea vielezeki. Yaani dada, hapo mimi unavyoniona naishi na mamangu wa kambo. Kanilea mpaka nimefikia hapa. Lakini cha ajabu huyo shoga yangu kashaona mimi na mamangu wa kambo tunashibana hivi. Kila siku anakuja kunijaza maneno kuhusu mama wa kambo. Oh mama wa kambo, mama wa kambo mchawi. Oh anakuroga. Oh sijui nimetoka hapa nimeenda huko kwa mganga nimeenda kumkamata mama wa kambo. Ili mradi tu mimi na mamangu wa kambo tuonekane ni mbaya. Yaani mimi nimchukie mamangu wa kambo. Iko kitu sio kizuri. Tena naomba hivi ninavyoongea huyo dada akome na akome kabisa, aniache mimi na mama yangu. Nimetoka naye mbali sana.
Salmada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Unaniambiaje? Na maana tumetembea, nimekutana na shida nyingi. Nikasema hapana, leo lazima nije nikuhoji na wewe unipe update stories za hapa.
Makelo huku yapo kama yote, makelo ni mengi sana, tunaboana sana, tunakwazana sana, lakini kikubwa hasa kero yangu mimi ni kwa wanaume. Mwanaume akikutaka ukimkataa wewe tena ni vita, umekuwa adui yake. Jamani, mapenzi hayalazimishwi. Kama sikutaki sio lazima. Halafu hasa wanaume wafupi. Mimi ndo hasa kero yangu ilipo wanaume wafupi.
Hawa wanaume wafupi wamefanya nini? Maana hivi ni vituko jamani vya Uswahilini. Uswahilini kuna vituko. Salmada unaniamshia basi. Haya, niambie wanaume wafupi kero zao ni nini?
Wanaume wafupi bwana, kero zao yani ving'ang'anizi mno, ving'ang'anizi sana. Yaani mtu ni anakutaka hata ukimkataa mtu akuelewi. Alafu sasa bora basi sawa mimi nimekukataa basi nielewe, lakini sasa unanisemea mbovu kwa watu, unanisingizia vitu, mara sio nakupigia simu, sio nakusumbua, una mke wako wewe. Mimi nikusumbue wewe kweli kwa kimo chako kilivyo wewe jamani? Yaani sio kweli kabisa. Hii kero inaniboa mno sana, inaniboa sana. Vingine sisemaki ni vya paka kwa sababu siwezi kuongea.
Kwa hiyo nataka kuniambia hao ndo wanaume wa Kiswahili.
Kiswahili jamani, wanaume hamuongi, wanaume hamtoi hela. Mnataka nini za bure?
Pia nasikia wanaume wa Uswahilini ndio shida zao, yani kukaa maskani, kupiga umbea, eti ni kweli hilo?
Yaani hilo ni la umbea ndo hasa lazima useme ukipita. Yule anajishaua yule, ajifanya mzuri yule, ajifanya kayapatia yule, lazima wakuseme. Wanaume wa Uswahilini waambia mno, mnaboa.
Jamani, nimesikia kero ya Salmada. Mimi nataka kumwambia tu Salmada, unawaambia nini wanaume wa Uswazi? Nataka uwaambie na uwape onyo wanaume wa Uswazi, kama wanajijua na tabia zao basi wataacha.
Haina shida, uwape, maana mambo meupe sio shida zako Salmada.
Sio shida zangu hapa mjini. Onyo langu au salamu zangu kwa hao watu, jamani, mnikome, mnikome, mnikome. Nikisema sikutaki, elewa sikutaki. Mapenzi hayalazimishwi. Upo wewe mbilikimo wewe, mfupi wa kimo mpaka mfupi wa akili.
Shoti ni kitu cha design gani?
Shoti unaweza ukaizungumza kwa maana moja ama maana mbili tofauti. Shoti anaweza kawa mtu hajitambui, anaweza kawa shoti vile vile. Shoti kama shoti inaweza kawa shoti ya biashara ama na vinginevyo pia.
Nataka nijue mimi kero yako ni nini?
Mimi kwa ujumla kero yangu, jamani, Tandale tupunguzeni shughuli jamani, wanawake yani yuko tayari hata akajiuze ili mradi apate kijola cha shughuli. Tutafute kazi tufanye jamani. So kila unachokipata kwa ajili ya shughuli kijola kijola, hapana. Tujitahidi, tujitume kwa bidii na tufanye logo ya mafanikio. Maana Dasha sikufichi, ukisema Tandale hakuna ambaye haijui kwa vijora. Hakuna ambaye hajui kwa shughuli. Tume kabisa.
Hiyo ndio Tandale jamani. Maana pia ninasikia Tandale, wamama wa Tandale, wadada wa Tandale sio shida zao kwanza. Yaani mtu yuko lazi nyumbani kwake amnunulie mtoto wake labda visambusa vitatu, lakini usiku ukienda kwenye shughuli unamkuta anaenda kutunza sijui 500,000, milioni. Maana napata message kama hizo, ndio maana nikasema nije nichukue hapa ukwaju ukwaju hapa nijue maana maubuyu na ukwaju maushubwada yote niyapate hapa kwako. Hivi ni kweli hayo? Maana wewe ni fundi unashonea watu shtale na
Dasha, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watu wanaingia mikopo black, wanaingia mikopo asa, wanaingia mikopo teve, wanaingia mikopo ya kausha damu. Ili mradi tu akope 600,000, 700,000, akienda kwenye birthday ya mtu naye akatuza aonekane mtu. Lakini ana hali mbaya kupita maelezo. Ni mbaya mbaya haielezeki. Jamani, hali ni mbaya. Tukope kwa faida, sio kwa hasara.
unawaambiaje sasa wamama wa design hiyo? Tabia zao hizo wanazofanya, maana wanakuta watoto nyumbani hawali wakashiba, lakini usiku wanaenda kutunzana, wanakopa mamikopo kwa ajili ya kutunzana bila kufanya maendeleo yoyote. Unawaambiaje?
Mimi ninachoshauri, kopa kwa mafanikio, usikope kwa ujinga wa kwenda kumtunza eti watu wakuone naye fulani alitunza. Hapana. Saizi focus maisha na maendeleo ya familia yako, sio kutunzana, hakuna faida.
Asante jamani, nadhani mmemsikia bidada hapa alichokizungumza na kero yake. Nadhani kila mtu atakuwa amejifunza.